Wote ambao mtanisikiliza baada ya mkutano huu, suala la mziki kwa maana ya sound ni kipaumbele chetu kwa siku ya kesho. Tutasambaza mziki hapa ushirika kwa idadi ile ile ya zile nyasi unazoziona kwenye pichi. Tutahakikisha kwenye kila eneo la uwanja wa ushirika kuna spika ipo kwa ajili ya mtu kupata burudani. Yaani maana yake tumekwenda kuwazima klabu moja, tumeihamishia hapa ushirika. Level ile ambayo unaisikia burudani ukiingia klabu yoyote hapa Kilimanjaro, basi utaipata kesho ukija hapa kwenye viwanja vya ushirika. Tumezingatia sana kukata kiu cha mtu atakayekata tiketi yake aje apate burudani. Lakini tukasema sasa mziki ukishakuwa mkubwa lazima uwe na mamasta kwenye kuburudisha kwenye huo mziki. Na kwa kuzingatia, pengine watu wengi walikuwa walifahamu hili, DJ namba moja Tanzania, DJ namba moja Tanzania ni mtoto pia wa Kilimanjaro. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwatangazia wana Kilimanjaro, kesho DJ ALLYBI atakuwepo hapa kwenye viwanja vya ushirika kwa ajili ya kutoa burudani. Na tunavyosema DJ ALLYBI ni mtoto wa nyumbani, tumemwambia kesho tunataka wana Kilimanjaro wakiondoka hapa ushirika wote wawe hoi. Kwa maana tunatakiwa wacheze, waenjoy kwa dakika zote ambazo atakuwa anapewa nafasi. Sasa DJ ALLYBI atasindikizwa na wale ma DJ bora ambao mnawasikia kwenye club za hapa Kilimanjaro. Wote watakuja, na tuliwaambia hili ni tamasha ambalo linakwenda pia kutoa opportunities kwa vijana wa nyumbani. Kwa wale ma DJs ambao ni wa hapa, kesho watakwenda kushare stage moja na DJ ALLYBI, watakwenda kupata pia na wao exposure kwa bwana DJ ALLYBI ambaye sasa hivi tunaamini ndio anaburudisha ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kesho watasimama naye pamoja, watakwenda kukonga nyoyo za wana Kilimanjaro. Kwa hiyo upande huo wa burudani, kwa maana upande wa mziki na DJ, tumemkabidhi DJ ALLYBI shughuli ya kuwaburudisha wana Kilimanjaro. Eneo la pili ni eneo sasa la performance. Bana sasa mshaeta na nini performances zinakuwaje? Ni wasanii gani ambao watakuja kutuburudisha siku ya kesho? Namba moja tunaye mgeni wetu ambaye kwa hizi siku mbili ameshakuwa mwenyeji. Vanilla Music, sijui yuko wapi hapa, lakini amezunguka zunguka hapa Soweto Soweto, kazunguka zunguka Moshi mjini hapa, ameshakuwa mwenyeji. Kwa hiyo kesho Vanilla Music atakuwepo pale viwanja vya ushirika kutugea burudani. Lakini tukasema sisi, unajua sisi watu wa Kilimanjaro tuna namna tunajiamini wenyewe kwenye mambo yetu. Tukasema hatuna sababu ya kuongeza msanii mwingine wakati huu mkoa umebarikiwa wasanii wenye vipaji vikubwa kwelikweli. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wasanii wote wa mkoa wa Kilimanjaro. Sizungumzii hawa watu unajua tu una sauti ya kuimba, ulienda kwa DJ sio kwa producer ukarekodi nyimbo zako pale anado ukataka kuja kutusumbua kesho. Nazungumza wasanii wanaojimudu. Kesho ni nafasi ya kwenda kuionyesha Tanzania uwezo ambao uko nao. Umeona kundi kubwa la waandishi ambao tumewaleta hapa Kilimanjaro kwa ajili ya kukava hili tukio. Sababu kubwa ya msingi ni wewe ambaye unatusikiliza sasa hivi. Wewe msanii ambaye unajua una uwezo, kesho vyombo vyote vya habari hivi vinataka vikutazame, uionyeshe Tanzania talent ambayo uko nayo. Na uzuri ndugu yetu Vanilla alitudokeza jana, inaweza kuwa fursa na wewe ukasajiliwa kwenye moja ya lebo kubwa hapa Tanzania. Sasa hatutaki kunyima hii fursa kwa vijana wa nyumbani, tunataka waje wa perform. Kwa hiyo kuanzia muda huu, ambaye anajua ana kipaji awasiliane na mratibu wetu, mkurugenzi wa Akili Wonders Laurent Kinabo, au afike kwenye ofisi za Akili Wonders kwenda kujiandikisha. Lakini tutakuchuja. Yaani watu tukuangalie wewe msanii kweli, tutakuchuja. Tuwezi kuweka hapa umati wa watu uje wajae hapa alafu tukupe maiki uanze kutuimbia mabata madogo madogo yanaogelea, tutakukimbiza. Kwa hiyo tutachuja mapema. Ukienda kuandikisha tutaka tujue nyimbo zako. Uzuri tunaye Vanilla atasikiliza, huyu kweli aliomo yamo, tunakupa platform ya kuja kuperform siku ya kesho.